Jamii yetu inaelewa kwamba rushwa kwa sehemu kubwa ni kutoa kitu chochote ama kupokea kitu chochote, kwa maana kwamba tunapokwenda kutafuta huduma, mtu anaposhawishiwa kutoa ama kupokea, na zaidi wanakuwa wanazungumzia ni fedha, hapa ndipo linakuwa linaonekana ni kosa la rushwa, na hiyo inakuwa inaonekana ni rushwa. Lakini sehemu ya pili ni rushwa ya ngono. Hiyo ndiyo ambayo inawakuta na iko kwenye jamii, wananchi wanaielewa katika nadharia hiyo. Ukirudi katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, yenyewe inatueleza kwamba rushwa ni kitendo, na sheria imebainisha vitendo 24 vya makosa haya ya rushwa ama vitendo hivi vya rushwa. Na miongoni mwa vitendo vya rushwa ni mtu mwenye mamlaka kushindwa kuwajibika kwa mamlaka aliyopewa, ama mtu ambaye anatumikia ofisi ya umma akashindwa kuitumia ofisi ile ya umma kwa maslahi mapana ya jamii na badala yake akaitumia kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo sasa utakuja kuona kwamba rushwa inakuwa ni pana, hasa pale mtu anaposhindwa kuwajibika kwa namna moja ama nyingine, sio tu kuomba fedha ama kupokea fedha, bali mtu anaposhindwa kuwajibika na kutekeleza majukumu yake, tunaamini kabisa kwamba taifa letu haliwezi likapata maendeleo. Ndani yake kutakuwa na upendeleo, ndani yake kutakuwa na uvunjwaji wa haki, ndani yake kutakuwa na ukiukwaji wa demokrasia, kwa maana misingi yote ile ya utawala bora inaondoka. Sasa programu hii ya TAKUKURU Rafiki ikaja kuweza kuwafikia wadau na kuwaonyesha kwamba tunapaswa kuwa sehemu ya uwajibikaji, kwa maana ya kwamba sisi ndio watu wa kwanza kama jamii ambao tunapaswa kuwawajibisha watendaji wetu ama watoa huduma ambao tuko nao. Tunapaswa kuwa chachu ya kuhakikisha kwamba watoa huduma wanatoa huduma kwa kuzingatia misingi ya haki na sheria ambazo zimewekwa katika utoaji wa huduma husika. Kwa hivyo tunapokwenda kwenye programu hii ya TAKUKURU Rafiki, lengo ni kuweza kuibua kero ambazo kwa namna moja ama nyingine inawezekana watoa huduma wameshindwa kuwajibika kwa ufanisi. Ndio maana tunapofanya utatuzi wa kero hizi, kuna kero ambazo ziko ndani ya kata, kwa maana kwamba watendaji wa mitaa, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata pamoja na diwani wa kata husika wanakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuyatatua, kwa sababu inawezekana ni baina ya wananchi na viongozi wao wameshindwa kuwasiliana sawa sawa. Kwa hiyo tunapokwenda pale unakuta kwamba viongozi wanaongeza ile ari ya kuendelea kufanya uwajibikaji. Kwa hiyo tunawafungua wananchi waone kwamba na wao ni sehemu ya kuhakikisha kwamba viongozi wao wanaendelea kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Lakini sambamba na hilo, watu wanapaswa kufahamu kwamba serikali ni wananchi, serikali sio mtu kama ambavyo imezoeleka. Inawezekana jambo ni mtu ameshindwa kutimiza wajibu wake katika nafasi yake kama mwananchi, akawa kwenye nafasi ya kuilaumu serikali, lakini anasahau kwamba yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza ambaye anapaswa kutoa elimu hiyo ama kuwajibika. Kwa hiyo sasa programu hii ikaja kutafuta zile kero zilizoko katika jamii kwa namna ya kwamba tuweze kuzitafutia ufumbuzi mapema, kwa sababu zikiachwa zinaweza zikapelekea vile vitendo vya rushwa vikajitokeza ndani yake katika utatuzi huo. Kwa hivyo sasa tuna changamoto kadhaa ambazo tunakutana nazo katika utekelezaji wa programu hii. Changamoto kubwa ya kwanza ni uelewa duni wa wananchi katika mapambano haya dhidi ya rushwa. Tunapokwenda kueleza, kama ambavyo nimeeleza awali, sheria inaeleza kwamba rushwa ni kitendo na imebainisha vitendo 24. Lakini katika vitendo 24 wananchi wengi wanaelewa kwamba rushwa ni vitendo vitatu vinne. Kwa hiyo unakuta kwamba kutokana na uelewa duni huu inapelekea kwamba watu wengi kujiona kwamba wamekuwa ni sehemu ya makosa ya rushwa pasipo wao wenyewe kufahamu hilo. Lakini mbili, wanaamini kwamba mapambano haya dhidi ya rushwa sio jukumu lao, bali ni jukumu la taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Sasa kupitia programu hii tunaipata hiyo changamoto kwa maana ya wananchi kuwa na mwitikio wa kuja kuhudhuria ama kushiriki vikao hivi vya TAKUKURU Rafiki, kwa sababu wanaamini sio vikao vyao bali ni vikao vya TAKUKURU. Lakini TAKUKURU inakwenda kwa wananchi kama sehemu ya kuwa ni muibuaji wa wazo, alafu swala la mjadala wa kero hizo na namna gani zinaweza kupatiwa ufumbuzi linakuwa ni baina ya wananchi na viongozi wao katika kata husika. Lakini jambo la pili pia ambalo tunakutana nalo kama changamoto mpaka sasa inatukabili ni viongozi pia wa baadhi ya maeneo kushindwa kuelewa kwamba programu hii ni ya kwao. Kwa hiyo unakuta katika namna ya kuwaalika wadau wanashindwa kuibeba ile programu ya TAKUKURU Rafiki, wanaieleza kuwa ni programu ya TAKUKURU. Kwa hiyo sasa linaonekana kwamba TAKUKURU ndo wamekuja kwenye jamii na sio jambo la kijamii ambalo linawahusu viongozi na wananchi wake. Kwa hiyo wengine wamekuwa viongozi wakihofu, pengine labda tumekwenda kuwachonganisha na wananchi wao. Kwa hiyo mwisho wa siku wanashindwa kuwaita wale wadau ambao ndio wanaotakiwa kuhudhuria na kushiriki katika vikao hivi vya TAKUKURU Rafiki. Kwa hiyo vinafanyika, lakini vinakuwa na mwitikio mdogo kutoka kwa wananchi kutokana na nadharia hiyo, viongozi kuogopa na kuto kulibeba, kuliona kwamba ni jukumu lao, bali wanalifanya kuwa ni jukumu la TAKUKURU. Wakati programu hii inaanzishwa, kiliitishwa kikao katika ngazi ya wilaya, kwa maana ya, I mean, katika ngazi za halmashauri hizi. Kwa hiyo madiwani wote waliitwa na wakaelezwa programu hii na lengo lake, lakini vile vile watendaji pia nao walipewa semina ya namna gani programu hii inakwenda kusaidia katika jamii zao. Kwa hiyo hawa viongozi wawili katika ngazi hizo waliweza kupewa elimu ya namna gani programu hii inapaswa kutekelezwa. Lakini sisi ni binadamu na tunafahamu hilo kwamba ukishamfanyia mtu mafunzo mara moja na ukachukua muda kumfikia baada ya mafunzo yale, inawezekana kwa namna moja ama nyingine akajikuta amesahau. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuna hiyo hali ya viongozi kuhamishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akaja kiongozi ambaye wakati wa mafunzo hayo hakupata kushiriki kwa namna moja ama nyingine, kwa hiyo jambo hilo kwake linakuwa ni ugeni. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine ambayo tunakuwa tunakutana nayo. Sasa kutokana na hilo, kama TAKUKURU, mwongozo unatueleza kwamba tunapoandaa kikao hiko ni lazima tuwasiliane na viongozi hawa, tuwaeleze kwamba siku fulani tunataraji kwenda kufanya programu hiyo. Kwa hiyo kuwaomba wao waweze kutuandalia wadau hao ili waende wakutane pale kwa pamoja na kutekeleza jambo hilo. Lakini bado wakati mwingine changamoto ni hiyo ya uelewa, kwamba pamoja na kwamba umemuelewesha mtu ni nini jukumu lake na programu ile inamgusa nani haswa, lakini bado inawezekana Watanzania tuna ile hofu ya hizi mamlaka kwamba anaona hapana, hili sio la kwangu, TAKUKURU tu wameamua kutumia lugha ya kulipoza ama kulistaarabisha, lakini hili ni la kwao. Wanajaribu tu kutuonyesha ni la kwetu, lakini kumbe ni la kwao. Kwa hiyo uelewa wakati mwingine umekuwa ni changamoto. Bado tunaendelea kuwaelimisha viongozi hawa ili tuweze kuwa na lengo la pamoja, tuweze kupata mafanikio zaidi ya yale ambayo tumeweza kuyapata mpaka sasa.
Sawa, natamani kupata kusikia wito wako sasa ni upi kwa jamii, lakini pia hata kwa viongozi ambao ninyi mnatamani kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwao kuhusiana na hili.
Jambo ambalo mimi napenda kuwaomba wananchi kwenye swala hili la utekelezaji wa programu hii ya TAKUKURU Rafiki, tuiweke siasa kando na tufanye kazi kwa weledi, tufanye kazi kwa maadili. Kwa kuzingatia hilo, tunaweza tukapata mafanikio makubwa zaidi ya programu hii na matunda zaidi yatapatikana kwa wanajamii. Tuna changamoto ya wananchi kuamini kwamba kikao chochote kinachoitwa na taasisi ya serikali basi taasisi hiyo ina fedha. Kwa hiyo ili tuje tushiriki kwenye kikao hicho lazima utulipe fedha. Sasa katika mwongozo wa utekelezaji wa programu hii haina posho. Wadau wanaokuja pale ni wadau wa maendeleo ya eneo husika. Kwa hiyo wanawajibika kwa nafasi zao kupambania maendeleo ya maeneo yao. Kwa hiyo sasa wito wetu ni kwamba siasa inaingilia kati na kuwaaminisha kwamba wananchi hawapaswi kuwajibika mpaka waweze na wao kuwezeshwa. Kwa hili jambo kidogo wananchi tubadilike. TAKUKURU Rafiki imekuja kwa ajili ya kupambania kero zetu, matatizo yetu yaliyopo katika kata zetu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba pale tunapoitwa kuja kushiriki kikao hiki ni vyema na Ni bora zaidi tukajitokeza kwa wingi na tukaitikia kwa wingi ili tuweze kupaza sauti yetu na iweze kufika katika mamlaka, kero zetu ziweze kutatuliwa kwa wakati.